Ninazungumzia mahusiano wa opposite sex. Nataka niweke wazi kabisa kwa sababu ya muda. Mahusiano na kijana wa jinsia tofauti. Tulishazungumzia kuhusu kijana ni nani. Sasa nataka nizungumzie kijana na mahusiano. Na sasa hapa nataka niwe maksusi kwa vijana ambao bado ni single, hawajaoa na kuolewa. Specific kwa vijana ambao ni single, hawajaoa na kuolewa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hivyo nataka kuzungumzia mahusiano. Sema mahusiano. Sema mahusiano. Maana kuna vitu vingine ambavyo hata tukificha lazima zitatokea tu. Lazima kuna mahusiano ambayo yatatokea kati ya vijana wa kike na vijana wa kiume. Jina la Bwana litukuzwe sana. Siku moja nimekaa na binti yangu, napenda kutoa mfano na binti yangu, nimekaa naye nikamwambia, siku ambayo umeshafikia umri ambao umeona umri wako imefika na inaruhusu na umeshasoma, akitokea mtu ambayo wewe moyo wako imeridhia, usifiche. Njoo uniambie, dadi, kuna moja mbili tatu. Leta kijana nyumbani, atusalimie, tufahamiane. Sitegemei kukutana na wewe umesimama na mtu chini ya mikorosho, chini ya miembe. Hapana, nyumbani njooni, dadi, naomba muda nikae na mgeni wangu hapa sebuleni. Mgeni ambao unamfahamu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Au unakuwa free kwa sababu mpende msipende, wazazi tusipende tusipende, zitakuja kutokea. Kwa hivyo it's better than you be prepared mapema, ujiandae mapema kwa vitu kama hivyo. Amen. Na unakuweka mtoto anakuwa huru, na wewe pia, na mtoto mwenyewe anakuwa huru kwako. Juzi alipokuja likizo akawa ana project ya kuja kufanya Dar es Salaam kule bandarini. Akiwa amewahi pale akaniambia, dadi, hata marafiki zangu bado ambao tunasoma nao hawajafika, lakini hapa nimekutana na fulani fulani. Akanitajia kijana mvulana mmoja ambao namfahamu, niliwahi mfundisha miaka ya nyuma, ni mwanafunzi pia yupo chuoni. Akaniambia, tupo hapa na nani tunapiga story. Yani alivyoniambia tupo na fulani tunapiga story, ni kijana wa kiume. Moyo wangu imefurahi kwa sababu kama angekuwa kuna kitu ananificha ile ingeenda silent. Wala angesema kitu, lakini akaniambia, dadi, tupo na Jonathan, anaitwa Jonathan. Dadi, tupo na Jonathan hapa ndio tunapiga naye story tukiishi tukinini nikisubiri wenzangu. Sasa mimi nina amani, yeye amekuwa huru na mimi kiasi kwamba cha kuniambia nipo na mtu fulani. Tumekaa sehemu fulani tunapiga story. Jina la Bwana litukuzwe. Nina amani na hiyo. Lakini angekuwa na agenda nyingine tofauti, yani ile jina alingetajwa wala angeniambia hata kama yule mtu amemuona. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mahusiano haya mwisho wa siku yatakuja, na tukiyaficha yatakuja kufumuka kama mabomu za Mbagala. Kwa hivyo ni afadhali tuanze kukubali mapema. Na sisi sio watakatifu kiasi kwamba sisi ni malaika. Tuna mili ambao mama amezungumzia hapa tena kwa undani haswa. Kuna mili, hii mili inahitaji kulishwa chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Amen. Chakula cha kimwili ambao nyinyi watu wazima mshaelewa, kuna wakati mwili itahitaji kulishwa, na ile chakula kitalishwa wakati ambao kinafaa, sio kile chakula ni chakula kila wakati. Amen. Jina la Bwana lisifiwe sana. Huwezi ukaamka saa 12 alafu umeweka makande hapo asubuhi na sijui nini, watu wanakushangaa. Kuna kitu chakula muda fulani na kuna chakula cha muda fulani. Kwa hivyo hata mwili wako kuna chakula chake ambacho ni cha kimwili, lakini kuna wakati maalum, wakati ambao imekubalika na Bwana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nataka nizungumzie kijana na mahusiano ya kijana mwenzake ambaye ni wa jinsia tofauti. Na Biblia inazungumzia nini kuhusiana na hii? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, mstari wa moyo wa kwanza hadi wa pili. Nani amefika pale asome? Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Naomba watu ambao watasoma haraka haraka, vijana tuchangamke. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike, katika usafi wote.
Usimkemee. Yes. Yes. Aha. Aha. Yes. Amen. Jina la Bwana lisifiwe sana. Paulo anazungumza na kijana ambaye bado hajaoa, kijana anayeitwa Timotheo. Akampa instructions, amemwambia kwamba kutakuwa na uhusiano katikati yako na jamii ambao ni wa rika tofauti. Kuna wazee waonye.
Kwa hekima. Wamama wachukulie kama mama zako. Ndugu vijana ambao ni wa kiume, wale wavulana wachukulie kama ndugu zako. Lakini pia kuna vijana ambao ni wasichana. Amen. Wale wachukulie kama dada zako. Uhusiano wetu kama vijana wa kiume na wa kike, ya kwanza, muone mwenzako kama dada yako na kama kaka yako. Sijui kama mnaanza kunipata sasa. Katika mahusiano kanisani, kijana wa kike na kijana wa kiume, jihesabieni wewe na huyo ni kaka na dada katika usafi wote. Jina la Bwana litukuzwe. Katika usafi wote. Dada yako huwezi ukaenda kumchungulia akioga. Jina la Bwana litukuzwe. Dada yako huwezi ukamwambia mfanye ujinga ujinga. Una heshima kwake 100%. Kaka yako huwezi ukaanza kuchat na yeye chat za kipumbavu. Amen.
Amen.
Anabaki kuwa kaka. Kwa hivyo kijana wa kike na kijana wa kiume kanisani, jihesabuni kama kaka na dada. Unapoingia katika vituko vingine ambavyo havifahamiki, wewe ni sawa na mtu huna akili, unafanya mahusiano ya kimapenzi na kaka au dada mliyezaliwa naye tumbo moja. Sijui kama mnanielewa. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa incest. Hello. Maana tumeunganishwa na madhabahu haya ambao ni wazazi wetu. Tuna wazazi ambao mama na baba, wazazi wetu wa kiroho. Kwa hivyo sisi ni watoto. Hawa wazazi wanatuhesabu kama watoto wetu, wanakuhesabu kama mchungaji Seth anahesabu watoto wa kike, anahesabu watoto wa kiume. Sasa wewe una baba mmoja na una mama mmoja, alafu unaanza kumnyemelea dada yako. Una akili kweli? Unaanza kumuita dadako wakati giza imeingia ndio unamuita. Kuna tatizo mahali hapo. Lazima tuwe kaka na dada katika usafi wote. Biblia inazungumzia usafi wote. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani usimuone dada yako huwezi ukamtamani, kaka yako huwezi ukamtamani unless una pepo ambao sijui imetoka wapi. Haleluya. Kakako huwezi ukamtamani hata iwe nini. Baba na mama wamesafiri, wamewacha nyumbani wewe na kakako ama wewe na dadako, wamesafiri mwezi mzima. Je, unaanza kumtamani dadako mle ndani? Unaanza kumtamani kakako mle ndani? Vijana, mbona kama mnatamaniana na kaka na dada? Mbona mmenyamaza hapo, mtaki kujibu eh? Yule unamchukulia kama kaka, unamchukulia kama dada. Si ni kweli wapendwa?
Amen.
Ni kweli wapendwa? Hauwezi ukafikiria jambo lolote kumhusu ambao ni kinyume na neno la Mungu.
Amina.
Hivyo ndivyo tulivyo kanisani. Amen.
Amen.
Ni dada yako, ni kakako. Biblia inasema katika usafi wote. Piga mstari hilo neno katika usafi wote, kama Biblia ni ya kwako. Katika usafi wote. Usafi wote maana yake katika fikira kwanza. Maana wacha niwaambie, kuna watu ambao wana fikira za kijinga. Kuna watu ambao wana pepo. Yaani wewe mpo hapa unacheza, yeye pale anachokiona, yaani hata hiyo nguo uliyovaa yeye haoni. Yaani fikira zake unapocheza unasema yeye amesema wewe unacheza, lakini yeye mawazo ya kijinga katika fikira.
Biblia inasema katika usafi wote. Ndio maana nimesema piga mstari neno usafi. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu ambao wana shetani. Wewe umepita mbele yake ameshakuvua kabisa. Nguo zako ametundika kwenye henga. Umebaki kama ulivyo mbele yake. Katika fikira, mawazo yale. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mama amezungumzia, tunazungumza vitu waziwazi bwana. Tusipozungumza waziwazi mtazungumzia waziwazi kule porini. Wacha tuseme hapa. Mama amezungumza waziwazi, watu wanaharibu sabuni, watu wanasijui fanya nini nini. Ile inaanza hapa kwanza, haishtukizii. Inaanza hapa. Mtu anaanza kufikiria, anajenga mpaka inakolea. Ikisha kolea akilini ndio inakuja kwenye vitendo. Ndio maana kitendo cha uzinzi na usherati hainaga shetani amenidanganya, shetani ya kudanganyi ng'o. Mtoto mmoja alimwambia baba, mama mmoja alimuuliza mtoto wake, imekwaje umepata ujauzito ukiwa shuleni? Yule binti akasema ni ajali tu. Yule mama akachukia, akamuuliza umesemaje? Ajali? Hilo likitu litoka kule likakugonga barabarani pa ukitembea. Ulikuwa tembea kile kitu limekuja tu pa limekugonga na danganya ajali. Tendo hilo, usherati, uzinzi, haina shetani amekuiba, ni wewe mwenyewe unajiandaa kwanza kisaikolojia. Hebu acha nikuulize bwana wewe swali, tusiangaliane kama tuonane mpaka uanze kuvua shati, uvue na vesti, uvue na suruali, uendelee, bado shetani anakuiba tu, bado shetani anakudanganya tu. Wewe pumbavu kiasi gani mpaka shetani akudanganye kuanzia shati, bado anaendelea kudanganya, anakudanganya na vesti, bado anaendelea kudanganya, utoe na mkanda, anaendelea kudanganya. Wacha bwana, hajakudanganya, umejiandaa kiakili na umekusudi, umedhamiria kutenda. Hamna shetani amekudanganya. Sio shetani, ni wewe tamaa zako za kimwili.
Amina.
Hata msiponipenda nitahubiri, nikimaliza naenda Nairobi na ninarudi. Ila Bwana lisifiwe sana. Hamna, usiseme shetani wala usiseme sijui pepo ya kibabu, sijui pepo ya kinini. Ni wewe na akili zako timamu.
Amina.
Tena umejiandaa. Lile tendo halilazimishwi, lina utaratibu wake. Umejiandaa, hakuna cha nini. Ndio maana baba askofu wangu nikitokea kijana alifanya kosa kama hilo, yani unapigwa kofi moja mpaka akili zako zinakurudia. Ati unakuja na kuombea, anakemea pepo la usherati, akemei, anakemea kwanza na kofi. Pa! Ukikumbuka ile pepo au ukikumbuka ile kofi, shetani ya kudanganya. Unamwambia shetani akumbuka kofi, huwezi nidanganya. Unakumbuka kofi la askofu, shetani ya kudanganya, ula kudanganya bwana. Jina Bwana tukuzwe. Katika nini? Fikira, usafi wote, akili zako liwaze timamu. Amen. Mabinti wa vituko mnavyofanya hivyo, unakaa umeshawaza na umejiandaa na umetulia, ndio unachokifanya kile kitendo. Usafi wa pili katika maneno. Katika maneno. Maneno unayozungumza, na ninapozungumzia maneno nazungumzia kwenye chat zenu za simu pia, messages. Hayo pia ni maneno. Hayo maneno lazima yawe yenye usafi. Maneno mnayoandikiana, messages mnazoandikiana, maneno mnayozungumza mkiwa pamoja. Unakuta binti unaandikiwa message, kijana anakuandikia message, vipi? Unafanya nini? Umelala? Upo kitandani? Umevaa nini? Mungu wangu, inakuhusu nini ulichokivaa kitandani? Alafu na wewe unajibu na chat zinaendelea. Utiari umeshaharibu, hamna mahusiano ya dada na kaka mahali pale. Sisi wachungaji tupo nyumbani tumepumzika, lakini nyinyi mnaendelea. Wewe Jina Bwana tukuzwe sana. Na vijana kweli, kama tunamaanisha kwenye kongamano hili vijana New Harvest, utoke hapa umekombolewa.
Toke hapa umekombolewa. Maneno mnayozungumza mnajua nyinyi wenyewe, sitaki kuingia kwa undani zaidi, lakini hizo chat mnazo chat, je, mna chat mistari za Biblia? Unajua kwenye andiko fulani Yesu amesema hivi, je, mna chat hizo? Unajua ile neno mchungaji alikuwa anahubiri, jamani, imenigusa. Mna chat hizo ama mnabebeshana tu? Vijana wapendi. Mnabebeshana tu, si ndio? Hiyo mambo ya kubebeshana, subiri na wakati wake, utabebeishwa mpaka basi, sio sasa hivi. Alafu tena sisi mi mwalimu wa Kiingereza, nafundishaga vijana Kiingereza. Sasa muda anapokuambia I love you, usiwe pumbavu kiasi gani cha kusema love you, neno you, neno you, neno you. Nikipanga hawa wasichana wote, mabinti wote 60 hapa, nikisema love you namaanisha wote. Wewe unaambiwa love you alafu thank you. Kumbe anamaanisha Fatuma, anamaanisha Adija, anamaanisha Halima, anamaanisha Zuena, zote anawapenda. Alafu wewe thank you. Na wewe unamjibu unamwambia love you too. Yaani kwa maana nyinyi wote hao wanaume wote, Richard, John, sijui wote Samuel, na wewe kama thank you so much. Jina la Bwana litukuzwe. Mnaandikiana message aina gani kwenye simu zenu? Simu zenu zina utakatifu. Tuseme sasa hivi tukiwa hapa kanisani, ghafla tu pa Yesu anafungua mlango. Alafu anasema samanini nini vijana mara moja, naomba simu zenu zote alafu mtoe password. Watakashikwa na tumbo za kuharisha sasa hivi, Yesu samahani mara moja. Yesu samahani. Wapo humu ndani. Watakaotuma message za ghafla, usitume message yote ndani ya masaa mawili kwanza. Watakaoandika message, usipige simu ndani ya saa moja kwanza. Wapo. Jina la Bwana litukuzwe. Tuambiane ukweli, Yesu aingie tu hapa pa, alafu aombe simu zote. Alafu aseme simu zenu zote naomba mkabidhi kwa wachungaji wenu na mtoe na password. Mabinti, vijana, mchungaji akikwambia leo hii mama askofu amesema mkabidhi simu yako, simu yake imeharibika, atumie laini yako kwa wiki kwa siku tatu. Ghafla tu amekushtukizia, atumie simu yako kwa siku tatu. Hapo vipi vijana? Hapo vipi? Mama askofu, kuna dharura unajua ambayo hii simu lale nini? Yaani upo tayari kuingia kwenye gharama ya kumnunulia mama askofu simu nyingine na laini nyingine. Lakini hiyo ya kwako ubaki nayo. Maana unajua mabomu la Gongo la Mboto lilipo ndani.
Ndio baba.
Unajua muda wa saa tano, saa tano ndio inakuwaga muda wako. Usione watu wanasinzia kanisani bure. Hawapo kwenye maombi, walikesha, walivusha. Jina la Bwana litukuzwe. Tupo pamoja wapendwa. Katika mawazo, katika maneno na katika matendo. Hiyo ni ya tatu, matendo. Usafi katika matendo. Matendo ni yapi? Matendo haya yanahusika pia na mavazi yenu. Mama alishazungumzia, sitaki kuzungumzia hayo. Matendo haya yanazungumzia vitu unavyovifanya kama yale ambayo mama alizungumzia. Haya yote ni matendo. Yawe katika usafi kwenye mahusiano yako na kijana mwenzako kanisani. Halo vijana, Bwana Yesu asifiwe. Nisikia amina kubwa. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yetu lazima iwe kama kaka na dada.
Amina, amina.
Amen. Inafikia hatua sasa ambao unapiga hatua, unafikia hatua ambayo kweli umri wako imekubali na mazingira yamekubali, unataka kuingia katika kupanga maisha yako ya baadaye. Ina maana pia kwamba kupata mwenza wako, unaingia kwenye kitu ambacho kinaitwa uchumba. Sema uchumba.
Hiyo nataka nizungumzie pili, kwa sababu hiyo inawahusu. Hapa kuna vijana ambao wana miaka 18 kuendelea mbele. Amen. Mimi binti yangu akifikisha miaka 22 na 3 akiniambia na mchumba, napigia Yesu makofi. Wala sikatai. Nampigia Yesu makofi. Afadhali aolewe ana miaka 23 kuliko kupambana na wanaume za wenyewe akiwa na miaka 30. Anabanana na mume wa mtu. Si afadhali aolewe akiwa na miaka 23 hata bila mimi kupata aibu. Mnaniangalia kama mnione. Haleluya. Akishafikisha tu miaka amemaliza chuo, aje aniambie dadi, kuna kama mtu kamajitokeza. Anaambia kalete nyumbani nimfanyie interview. Interview lazima vijana, usifanye masiara. Kwangu interview lazima. Hauwezi kuchukua tu kirahisi rahisi hivyo. Mimi mama yake mwenyewe nilipewa interview. Alafu mimi nikabidhi tu kirahisi rahisi hivi. Haiwezekani. Kwa hivyo uchumba ni nini? Uchumba ni kipindi ambacho kijana wa kiume na kijana wa kike wameshaingia kwenye mahusiano rasmi inayotambulika na wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili. Kwa hivyo wanasubiri kuingia kwenye ndoa. Hicho kipindi ndio kipindi ambacho kinaitwa uchumba. Wanafahamiana zaidi, wanaandaa mazingira yao ya kuingia kwenye ndoa. Ni uchumba. Uchumba inaruhusiwa kibiblia na ni andiko lipo. Uchumba sio kitu ambacho kimebuniwa tu, ni kitu ambacho kwenye Biblia inapatikana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Aliyepata pale tusome. Luka sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Uchumba inakubalika. Soma mtumishi.
Luka 1 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Unasoma Luka?
Nimesema Luka 1 mstari wa 18.
Yes, 18.
Na nitasoma. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu huyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Naomba nisome mstari Luka hiyo wa kwanza mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti. Mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Amen. Wakati huo Mariamu amechumbiwa na mwanaume ambaye anaitwa Yusufu. Katika kuchumbiwa pale ilikuwa ni wakati wa uchumba. Amen. Yusufu anagundua kwamba Mariamu ni mjamzito. Ilikuwa ni wakati asubuhi na jioni tunaishi. Unajua kuna watu ambao unaenda mashini kusaga unga, unakata tamaa, alafu unaondoka pamoja na unga ya wazazi. Ndio umeolewa hivyo. Jamani, unatuacha tunalala njaa, wewe umeshaolewa. Unatuma barua, mama msiwe na wasiwasi, nipo sehemu salama. Ndio baadaye mkikosana, kijana anakuambia nitakurudisha nilikokutoa. Wewe unakumbuka ulikotolewa. Mashini, nani anadhubutu kuruhusu arudishwe kwenye mashini?
Jina la Bwana tukuzwe. Kwa hivyo uchumba inakubalika. Jina la Bwana tukuzwe. Rudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Mathayo. Natafuta uchumba ili tuweze kuelewa uchumba kwenye Biblia.
Amen. Mathayo 1:18.
18 mpaka 22 hapo.
Sawa. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla.
Yes. Alipokuwa ameposwa na Yusufu. Achia tu hapo kwanza. Alipokuwa ameposwa na Yusufu. Hiyo ndio wakati ambao walikuwa katika nini? Katika uchumba. La Bwana tukuzwe.
Amen.
La Bwana tukuzwe. Na uchumba sio siri. Uchumba ni kitu ambacho kinawekwa wazi haswa kwa wachungaji, haswa kwa wazazi, kwa ajili ya kuleta sifa nzuri ya kulinda ushuhuda.
Amen.
Amen. Na katika uchumba siku hizi tunavalishana pete ya kuonyesha kabisa huyu, kama mama alivyosema, namngoja John. Amen. Kwa hivyo uchumba ni kitu ambacho kinatambulika na inaruhusiwa na inaheshimika. Haleluya. Mimi nimekaa miaka 3 tunafahamiana na binti ambayo nilimuoa. Miaka 3 bado tu namwangaliaga tu, namwangaliaga tu. Mpaka nilipoenda sasa nikapiga sound ya maana. Wa vijana wakasema kaingia box. Kaingia box, nikafunika box pa. Mpaka leo tuna miaka 21 kwenye ndoa. Amen. Miaka ngapi? 21 tumeanza. Juzi tumesherehekea miaka 20 ya ndoa yetu. Haleluya. Na nasikia utamu wa ndoa kwa sababu nilifuata utaratibu na nilioa mtu ambao ninampenda. Nilioa mtu ambaye moyo wangu umeridhia. Nilioa mtu ambaye mbingu imekubali, sio mtu ambaye wazazi wamekubali. Hapo nimemchanganya mtu. Nilimwoa mtu ambaye mbingu imekubali, sio mtu ambaye wazazi wamekubali. Maana wengine wazazi wanaweza kubali, na wazazi tuna maslahi yetu pia, lakini mbingu haijakubali. Sijui kama Elisha anaweza kumbuka, huyu kijana wangu Elisha. Kanisani jirani tu EAGT ile ya pale. Mtoto wa mchungaji, nazungumzia mtoto wa mchungaji, kaolewa tena kwenye harusi. Hiyo ndoa, mnanisikia? Mnanisikia? Nazungumzia mtoto wa mchungaji. Hiyo ndoa ilivunjika siku hiyo kwenye honeymoon. Yaani siku hiyo hiyo wamefunga ndoa kanisani, wamemaliza sherehe ile ya ukumbi, wanaenda kulala. Asubuhi hawakuamka wakiwa mke na mume. Nazungumzia mtoto wa mchungaji. Ukioa mtu ambaye wazazi wamekubali lakini mbingu hazijakubali, nakwambia utabeba gunia msumari kichwani mpaka siku ya mwisho. Haleluya. Basi katika uchumba ni nini na nini kinachohitajika kwenye uchumba? Hello.
Amen.
Hello. Katika uchumba ni nini na nini kinachohitajika? Mahusiano ya uchumba ni mahusiano ya kufahamiana, kujua huyu ni mtu aina gani, huyu anapenda nini, nini hapendi, huyu ndugu zake ni akina nani, huyu maisha yake kiroho ipoje. Ni afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa, maana ndoa haivunjiki. Hapo najua watu wanaanza kuniangalia vizuri. Vunja uchumba mara 20, hata si rudisha pete mara 20, kuliko kuvalishwa pete ya ile baada ya kusema I do, nimekubali. Ukishasema nimekubali, jamani, Hata mkiingia ndani upate hana ile mguu, ndio wa kwako. Na niangalia kama nyinyi malaika, mimi binadamu. Yaani umeshaamua hiyo imetoka, haina mbadala. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Yaani ukishasema I do na mchungaji akasema and now I announce, natangaza fulani na fulani kuwa mke na mume, alafu sisi na vigelegele vyetu tukiangalia kule pilau imeshaiva. Hiyo imetoka. Hata ukute nini wala nini, hiyo imeshatoka. Vunja uchumba mara 20, rudisha pete mara 20, maana ukishaingia kwenye ndoa hauna kurudi nyuma. Sasa hivi hata nigundue udhaifu kiasi gani wa mke wangu, ndio mke wangu namliliaga tu Mungu kwenye kona. Mungu asante kwa kunibariki na huyu. Sina cha kufanya na kurudishia shukrani. Utafanyaje? Umeshatoka, umeshaamua. Maana ulikuwa na muda wa kutosha kumuuliza Mungu hayo mambo yote. Ndio maana ya uchumba. Ulikuwa na muda wa kutosha kumuuliza Mungu maswali yote. Ulikuwa na muda wa kutosha kumwambia Mungu alete huyo mtu waziwazi mbele yako, mpaka kama hana nguo Mungu akuletee umuone. Hapo hujanielewa. Yaani unamwambia Mungu niletee huyu mtu nimuone jumla jumla alivyo. Roho Mtakatifu nionyeshe kila kitu. Saa zingine unaenda kula alafu unakutana na vitu ambavyo nimemaliza hiyo.
Huvielewi.
Halafu unaanza kushindwa kwa sababu ulikuwa na muda wa kuuliza Mungu, Mungu nitafanyaje? Hukumuuliza Mungu na Mungu, maana Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu atakuonyesha hata kitu ambacho hakijatokea. Amen. Sababu si mimi huwezi kaniambia nimeshtukizia mchungaji, halafu nakutana sijui jua liwaki, jua hata ilichomozake asubuhi, sijui nini nini. Hapana, ulikuwa na muda wa kujua jua ichomozi. Baba giza yako mpaka usiku wa manane. Ulikuwa na muda wa uchumba kujua hizo vitu vyote. Muda wa uchumba sio muda wa kulishana chips yai, ni muda wa kuingia kwenye magoti, kusugua magoti, kujua yule mtu ambaye unaishi naye. Muda wa uchumba sio muda wa kujipendekeza, ni muda wa kulilia Mungu kujua ndoa yako ina nini siku za usoni. Amen. Muda wa uchumba sio muda wa ushawishi, wa kumshawishi huyo kijana. Hiyo ndio muda ambayo onyesha tabia zako mbaya kwake, uone kama na tabia zako mbaya atakukubali. Mnakubaliana mkutane saa 7, alafu siku ya kwanza unaenda saa 9:30, alafu usiseme, usiombe msamaha, unaenda hivyo hivyo. Na akikuuliza, unamuuliza unatakaje, nimechelewa. Uone kama atakuwa na roho ya msamaha. Unaanza kumjua mapema. Kama na roho za kikulia ndio umekula kofi muda huo huo na ipo kwenye uchumba. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ndio muda ambao mnakubaliana kukutana na unamwambia kabisa basi nunulie zawadi nzuri, anakuambia nishakununulia, alafu utokezei kabisa, ndio uende kabisa, alafu na simu umezima kabisa, alafu uone kama kesho utaitwa baby. Muda wa kutosha kujua kila kitu ni muda wa maombi, sio muda wa kusista juu. Ni muda wa maombi bwana, ni muda wa kutafuta uso wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yusufu alipogundua kwamba Mariamu ni mjamzito, akaamua moyoni mwake kumwacha kimya kimya, maana alikuwa ni mtu mtakatifu na hakutaka kumwaibisha. Haleluya, haleluya. Muda huo, muda wa uchumba ni muda muhimu sana. Tuna misuse muda wa uchumba sisi. Muda wa uchumba ni muda wa maombi kuliko kila kitu. Ni muda wa kujua huyu ni mtu ambaye mtaingia naye kwenye maombi. Amen. Sio muda wa kumshawishi asikuache. Sio muda wa kuonyesha jeni kwamba unaye. Hivi unakuta, unajua, unaweza kukuta kijana kabisa, binti bado hajaolewa, ana mchumba shaandika kwenye kitabu nini, kwenye contact, my hubby. Kabisa. Hujaolewa alafu una mahabi kwenye contact zako. Wengine Kwa sababu ana habi moja, habi moja anaweza andika hata habi 1, habi 2, habi 3. Habi. Siandike habi. Sema tukuzwe. Haleluya. Ni muda wa kumjua huyo mtu uliye naye. Katika uchumba haturuhusiwi kumiliki mtu. Mchumba sio wa kwako. Mchumba yupo huru. Hapo sijui hapo unaanza kunikataa. Mchumba yupo huru. Mchumba hana pete ya ndoa. Pete ya ndoa ndio inafunga mtu, sio pete ya uchumba. Amen. Mchumba sio mtu wa kumuuliza umechelewa wapi, ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini? Wewe inakuhusu nini? Sio wa kwako huyo. Yupo huru, yupo tu katika maandalizi, anaweza amua kupiga kona. Amen. Akishaingia kwenye ndoa unaweza mwekea hata sekunde. Tik tik tik. Mchumba ni mali ya wazazi wake, sio wa kwako. Hauna mamlaka yote juu yake, wala huna mamlaka ya na hata wacha niambie hapo, najua mtu alipenda sana sana vijana wa kike. Mchumba hata zawadi akikununulia hafai kukuletea zawadi, anafai zawadi ipite kanisani ndio ikufikie. Hapo najua mnataka kuniona. Mchungaji, hapo unaanza kuharibu sasa. Si haribu, ndio ukweli. Mchumba sio mtu wa kukununulia nguo za ndani, hapana. Kuna wengine wanachumba wananunulia nguo za ndani, acha ujinga. Zawadi kutoka kwa mchumba ipitie kanisani. Itoke kanisani ukabidhiwe, bwana fulani kakuletea zawadi hii, ikabidhiwe ijulikane mapema. Mchumba sio mtu wa kukaa naye mkiwa wawili, haswa nimekataa. Mchumba lazima kuwe na mtu wa tatu, third company. Mkiwa mmekaa pale wawili, kuna mtu hapa watatu anawaangalia tu. Ukisogea nakwambia wewe, distance, distance. Hakuna zero distance kwenye uchumba. Kuna mtu ambaye lazima bodyguard kila wakati. Ukikaribia kuleta kwa achia bado. Hiyo ndio uchumba. Lazima kuwe na mtu, kuwe na shahidi kujenga ushuhuda. Mchumba sio mtu wa kuongozana naye kwamba tunaenda kufanya shopping. Endeni mfanye shopping kukiwa kuwa na mtu ambaye anaangalia mkifanya shopping. Mkienda kutana mahali kula, kuna mtu mwanaume andaa budget ya mtu watatu. Akae pale, amekaa kwenye hii meza na yeye anakaa kwenye hii meza. Tena nakula huko anawaangalia. Hakuna kusongeleana, kuchumiana. Hamna kuchumiana. Mchumba sio wa kuchumu. Mdomo wako ni mdomo wa kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Hiyo mdomo sio ya kumchumu mchumba. Ukiwa hapa wewe ni kijana unachumuchumu, tubu leo. Hiyo tuwajisi watu wazima ndio tunajua wapi pa kuchumu. Kuja kumng'ata mwenzio bure. Haleluya. Hakuna nafasi ya kuchumiana kwa wachumba. Hakuna kutembea msijui mmeshikana hivi kwa wachumba. Hapana.
Hakuna kukaa gizani.
Ndio hiyo, hakuna kabisa. Yaani popote upo tupo. Yaani mchumba wako hakuna kukaa naye watu wawili. Hakuna kukaa naye watu wawili. Ati tushajulikana kanisani sisi ni wachumba. Hakuna kitu kama hicho. Lazima kuwe na mtu watatu. Wewe ati umechumbiwa alafu unaenda kwa mtu wako kumfulia nguo wewe. Ati ninaenda kumfulia nguo nyumbani, alikuwa busy kazini, namfanyia usafi nyumbani. Hiyo chumba sio cha kwako. Hauruhusiwi kufanya usafi, na kwa upande wa usafi hata uruhusiwi kufanya usafi kwenda na mtu akukusaidia kufanya usafi. Hicho chumba sio cha kwenu. Hiyo chumba unaruhusiwa kuingia siku ambayo umefunga ndoa. Chumba cha mchumba sio halali yako. Sio halali yako. Sio halali yako. Mchumba sio wa kumpikia. Akitaka kujua upishi wako, endeni kwa mchungaji akupikie kwa mchungaji, kwenye sufuria ya mchungaji, kwenye sahani ya mchungaji. Kaa sebuleni kwa mchungaji, wewe ingia jikoni.
Kunywa na soda kabisa, maana sasa ukazie hapo hapo.
Mchumba akupikie kwa mchungaji. Ukitaka kujua nitajuaje upishi wake, kwa mchungaji kuna sufuria, kwa mchungaji kuna sahani, upikiwe huko huko. Kaa sebuleni, piga stori na mchungaji, We pika pale, ulete tule pamoja na mchungaji na mimi nile. Mungu akubariki. Ila Bwana tukuzwe. Ila Bwana tukuzwe. Hauna halali yoyote. Ukitaka kujua anajuaje, anajua kufua, beba nguo zako peleka kwa mchungaji. Mchungaji, mimi huyu mchumba sitaki mambo yatokee kwenye ndoa. Naleta nguo zangu hapa mchungaji, nataka zifue hapa, alafu nione nguo anatakataje nguo. Kwa mchungaji, sio kwako. Naweka bayana kabisa. Ila Bwana tukuzwe. Mambo ya kwamba nilienda, nilimuita, mimi siwezi nikaoa kwenye nini? Mbuzi kwenye gunia. Hapana. Hiyo mbuzi fungua gunia kwa mchungaji. Jina la Bwana lisifiwe. Kila kitu unachotaka kufanyiwa na mchumba wako lazima wazazi wajue, wazazi wa kiroho. Na ninazungumzia wazazi wa kiroho. Hapa sijasema wazazi wa kukuzaa. Maana kuna wazazi wa kukuzaa wengine ambao nao wana mapepo. Mchumba akiwa na hela hata kwenda kulala kwa mchumba anakuruhusu.
Kazi hapo hapo. Hey.
Mchumba akiwa na hela hata kulala kwa mchumba anakuruhusu. Unaambia tu naenda kwa nani nitarudi kesho kutwa. Anasema haya basi kesho uwahi.
Kazi hapo hapo. Hapo hapo.
Na usikose kunitumia, usitoke huko bure. Alafu ni mzazi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Katika uchumba lazima utakatifu baki mahali pale.
Yeah. Hallelujah.
Wawili wawili hamna. Wawili wawili ipo kwenye ndoa, sio kwenye uchumba. Mimi mke wangu nina ruksa ya kumkumbatia barabarani, kumchumu kanisani, barabarani, kutembea naye nimemshika mkono mahali popote, maana ni wa kwangu. Dunia imetambua na mbingu imetambua na Biblia imetambua. Wewe mchumba wako hakuna aliyetambua, hakuna, hauna uhalali wake, hata mkono hauruhusiwi kushika.
Ndio. Amina.
Shikaneni mkono kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Tosha madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hiyo imetosha.
Amina.
Jina Bwana tukuzwe. Unajisikiaje raha siku ya ndoa yako? Ndio unamchumu mke wako siku ya kwanza.
Hallelujah.
Ndio unamchumu siku ya kwanza. Una shauku. Mtu umeshaenda huko mmelaliana. Ikifika siku ya ndoa yenyewe hata muone. Ndio maana mnakesha kwenye nini? Kwenye ukumbi mpaka saa 7 usiku. Mimi siku yangu ya ndoa, ya harusi, jamani niharakisheni saa 12, nina shughuli muhimu. Mapema mno. Niharakisheni. Nina shughuli muhimu mbele yangu. Wewe mnakaa mpaka saa 6 saa 7 kwa sababu hakuna kitu ambacho una shauku nayo. Kila kitu nalijua. Una shauku ya nini sasa? Mpaka unakuja huko umetoka umelewa. Kumbe tulilala. Asubuhi hata hujui. Ila Bwana tukuzwe.
Amen.
Mlindane. Ambapo kanisani ukiambiwa fungua sasa ile inaitwa shera maneno. Uifunue. Kweli unaifunua ni kama ndio mara ya kwanza unamuona. Maana hujaipata ile shera, huwa maana yake ina maana nyingi sana, sio kama mnavyoona kwamba ni kufunua, kwani huwa humjui.
Yeah.
Unajua vizuri kabisa. Na hata ndani ya ile shera unamchungulia, unamuona vizuri kabisa. Huwa ina maana yake.
Amen.
Hiyo maana kama mmesha nini, hiyo maana haina maana. Hiyo maana ina maana kama mjamaana.
Yeah. Huo ndio kweli.
Haleluya. Ina maana kama hujamaana. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ina maana yake ndio ile ya kufunua. Yaani unapewa ruksa halali. Kwanza leo hii hayo mavazi ambayo amevaa, Mama Askofu siku moja atawafundisha hayo mavazi ambayo amevaa. Yaani sasa mkisha toka pale kanisani mmeingia kwenye rumu yenu. Ah baba, kwa starehe zako. Hey! Jina la Bwana litukuzwe. Una shauku, yaani hujaienda Marekani. Alafu unaambiwa unaenda Marekani, nakwambia usiku huo hulali. Siku ya kwanza nimemwambia, nimemsurprise binti yangu anaenda kupanda ndege na safari anaenda Kenya. Nakwambia usiku ule Stacy hakulala.
Ndege natoka saa 12 na saa 6 alishaniamsha. Dadi tunachelewa. Saa 6 usiku, dadi tunachelewa. Kaambia wewe kalale. Saa yani alala lakini unasikia kurukuru. Saa 8, dadi muda. Ana shauku. Lakini sasa hivi kwa kuwa ndege ameshapanda panda, hata analala tu anajua muda itafika, anaweka mpaka alarm ya muda. Ndio ilivyo. Kama hujai kutana na mchumba wako, yaani ile siku ya ndoa ni siku ya muhimu kwako. Lakini kama mnakutanaga, kawaida, nini geni kwako? Nini jipya pale? Nini haujui? Mimi nimesema hivi, kati ya wanaume ambao wana bahati, mimi Mungu amenijalia. Wapendwa, Mungu amenijalia. Nilioa kabisa, nasema madhabahuni mwa Bwana, nilioa bikira. Alafu niseme wazi, nisitaki kuwa mwongo, mimi si kuwa bikira, mimi niliwahi pitia. Si tunasema ukweli? Sikuzaliwa nimeokoka. Kwa hivyo katika ujanani nikapitia mgengeni, alafu nikaokoka. Mke wangu alikuwa hajui, yeye alikuwa Maria mama Yesu kabisa. Kwa hivyo haya masuala mengine mimi ndio namfundisha. Wewe unataka kujua nilimfundisha nini? Nilichomfundisha ni siri yangu. Haleluya. Jitunze kama binti wakati wa uchumba. Jitunze kama binti. Hata ukiingia kwenye ndoa yako, kijana anafurahia mtu aliyekutana naye, asishangae anaogelea kwenye bwawa. Mwingine anasema mchungaji, sasa tumaingilia tumia angalau neno ni nini neno kidogo.
Bwawa la Mtera.
Wewe nitapasua jipu.
Pasua baba.
Jina la Bwana tukuzwe. Jilinde, jilinde. Usiwe kambi popote. Yaani mpaka vijana wa kiume wakikaa wawili wanaulizana, alivaa rangi gani kwako? Ya kwangu alivaa ya kijani. Ya kwako kumbe alikuwa na Msimbazi. Unajulikana. Kuna binti moja tulikuwa nafanya naye kazi. Alipoolewa tulihuzunika sana, hatukufurahia ndoa. Yaani wafanyakazi walihuzunika sana, hawakufurahia ndoa, vijana wa kiume wote ambao wako pale. Kwa sababu yule ndiye alikuwa msaada wa karibu, simaanishi Yesu. Ndiye alikuwa msaada wa karibu. Kila unapoita simu yake haikuwa busy. Una bipi inapokelewa tu. Haleluya. Wakati wa uchumba haturuhusiwi kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni ya wanandoa tu. Tendo la ndoa ni ya wanandoa tu.
Hapo amina zinakuwa chache.
Ndio maana inaitwa nini? Tendo la ndoa, sio tendo la vibaka. Sio tendo la wachumba, ile ni tendo la ndoa, ni ya wanandoa peke yake. Alipogundua Yusufu kwamba Mariamu ni mjamzito, Yusufu alihuzunika, akataka kumwacha. Mariamu akamuuliza malaika, hii itakuwaje na sijamjua mume? Sasa nataka nikuletee scenario ambayo itakushangaza. Katika Israeli, mchumba mlikuwa mnakaishi na yeye. Sasa jaribu kuangalia hiyo. Sio kama mchumba anaishi kwa wazazi wake. Ndio maana unaona Petro, no, not Petro, unaona Yusufu na Mariamu wako wapi? Wapo pamoja. Yaani yule binti alikuwa anaishi kwa kina mwanaume. Amen. Alikuwa anaishi kwa wanaume, kwa kina mwanaume. Lakini hauruhusiwi kumgusa, ni mchumba. Hauruhusiwi kumsogelea. Na ndio maana wenzetu Waislamu wametuzidi kwenye swala hili ya kimwili, sizungumzia kiroho. Watoto wao, binti zao wanafunika, wanaacha tu ya kuchungulia. Hakuna kitu ambacho Utakiona. Yaani wanadumisha ile utakatifu ile wameileta kwa nje. Uarabuni hauwezi ukaongozana na binti ukiwa mwanaume, hauruhusiwi. Amen. Ndio maana unaona wanafunika mpaka wanabakisha hapa peke yake. Sasa mimi najiulizaga, unajuaje huyu ni mzuri kwangu ni muoe? Hata tu anachungulia wote si wanafanana sasa. Watu kama sisi ambao tunapenda kuangalia na miguu. Wanavaa mpaka huku, labda utafika hata mguu yake ana matege kama ya Callistus hivi. Maana niliambia kwa nina matege, sijaithibitisha. Nina matege wapendwa. Mimi naambia kwa nina matege, sasa sijaijua. Sasa unakuta na ile nini yake. Nakuta lakini afadhali uende kuolewa ukiwa na matege kuliko kuolewa ukiwa bwawa.
Amen.
Wapendwa, mnanisikia? Vijana mnanisikia? Sema amina. Sema amina. Utakatifu onja onja, wachana nayo. Nilisema wewe sio microphone testing testing, hamna cha kutest. Ila Bwana tukuze sana. Ila Bwana tukuze sana. Tendo la ndoa ni ya wanandoa na sio ya wachumba. Haleluya.
Amina.
Paulo anaongea na kanisa la Bwana. Timotheo alikuwa kijana. Naomba tufungue Timotheo wa pili sura ya pili 22. Nani amefika pale? Usikie anamwambia ya pili mstari wa 22.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi.
Kimbieni tamaa za mwili. Sema kimbieni tamaa za mwili.
Kimbieni tamaa za mwili.
Kuhusu shetani, Biblia inasema nini? Ufanye nini kwa shetani? Biblia inasema mpinge shetani naye atafanya nini?
Atakukimbia.
Atakukimbia. Yaani mpinge shetani. Kwenye tamaa ya mwili, Biblia inaweka bayana, usipinge tamaa ya mwili, fanya nini? Kimbia. Yaani tamaa ya mwili ina nguvu kuliko hata shetani. Yaani kwenye tamaa ya mwili Biblia inasema wewe kimbia. Amen. Turudi kwenye Yusufu. Mama alizungumzia Yusufu. Yusufu mke wa Potifa amemsogelea mpaka anamkaribia. Yusufu akagundua hii mwili hii haijaionaga msalaba wa Yesu. Hii mwili hii haijuaga mbinguni. Hii mwili hii ina mambo yake. Hata wewe unaongea kwenye lugha rabokoshantamadebe korokoro ya shababi alishababi yote uyatamke gongo la Mboto badalani wote. Hii mwili hii ukiwa tu katikati ya maombi, mbingu imeshuka na mikono imeinua juu, alafu mkono ije ianze kuteremka hivi, unasikia macho unaanza kufungua wewe mwenyewe. What is happening? What is happening? Kinachoendelea nini? Haijui wokovu. Ndio maana inalazimishwa kwenda msalabani. Unailazimisha. Amen. Biblia inasema kimbieni. Yusufu akajua nikimruhusu huyu mama tuanze kujadiliana naye kwamba hapana, mwili hii haijui. Mwili haijui. Amen.
Amen.
Kijana, ndio maana tunasema hivi, sio kwamba tunasema tu kwamba tunawafurahisha. Hamuna wawili wawili, maana mkisha kuwa wawili wawili mwili haijui kujizuia. Amen.
Amen.
Mwili haijui kujizuia. Ila Bwana tukuzwe.
Amen.
Haijui kujizuia. Wewe binti uko hapo ama kijana uko hapo, yaani mkiwa tu wawili, hata kama mlikuwa mmeweka Biblia mezani, Mlikuwa mnasoma Yesu alivyopigwa na fimbo akatoa damu yake. Mnaendelea kusoma na mmekaa pamoja, alafu mkono inaanza kugusana, mwili inaanza kugusana. Ile Biblia mtajua mliifunga saa ngapi? Hamtajua mliifunga Biblia ikiwa mbele yenu na mmeweka na picha ya Maria mbele yenu. Maria atawaangalia na mnavuliana nguo. Haleluya. Ndio maana tunakataa kwa mchumba usiende. Usiende, usiende. Inawezekana umeokoka ndio, lakini mwili wako.
Haujaokoka.
Ati mimi anaumwa sana, anaumwa sana, wacha nikimbie nimuone. Wewe utaambiwa anaumwa sana, unaanza kumuona, halafu yuko kule anapumua kama lori ambayo inapanda mlima Kitonga. Alafu sasa kwa sababu umeokoka unafika sebuleni. Nani nini mbaya? Utazidi kukaa sebuleni, si utaingia umsaidie. Ukishaingia wakujibu ameshajibu, ukishaingia ndio umekula kwako. Mtu anapona ghafla. Mtu anapumua. Nisugue hapa. Nisugue hapa. Hapa ndio nauma. Hapa ndio nauma sana. Hapa ndio nauma sana. Nauma sana hapa. Kuja huko mbele. Huko huko huko. Huko huko.
Yesu asante. Semina nzuri sana.
Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka unajua mgonjwa ana nguvu, wewe ndio unaumwa. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe.
Semina oye.
Chumba cha mchumba kaone kama kituo cha polisi.
Amina.
Kaone mbali kama kituo cha polisi. Amen. Kuwa na funguo mbadala ya chumba cha mchumba wako ni dhambi, kama dhambi zingine tu. Acha nakupatia funguo, mvua ikinyesha, ukiona dalili ya mvua, fungua tu niwekee nguo zangu ndani alafu uende. Wewe atakuwa amekaa kwenye kona na kusubiri tu. Unaenda tu na kusubiri tu. Unafungua tu naweka nguo na yeye amefika. Kwani umekuja kufanya nini? Unajua nilisahau kama nimekupatia nguo na sasa kama nimekupatia funguo nilisahau. Na mvua sasa hii, na mvua ndio hiyo imeanza kunyesha. Alafu shetani ana mipango. Mvua ndio hiyo imeanza kunyesha. Na inapiga na radi. Alafu shetani anakudanganya kwamba wewe ni muoga. Na unajibana kwa kesho radi inapiga. Na yeye kwa kuwa
Baba thank you.
Haleluya. Ili kuokolewa na kuokoka, funguo hiyo usishike, achana nayo. Kama nataka funguo mbadala apeleke kwa mchungaji. Funguo hiyo ikae kwa mchungaji. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Flee. Kimbia tamaa za ujanani. Usipinge tamaa ya mwili hii. Maombi haiwezi kapinga. Kama mimi umekutana nini na sasa nakemea katika jina la Yesu, alafu umeshikana mkono. Wewe usikemee binti imeshikana mkono, kemea ukiwa mbali. Huwa ninasema hivi, serve with a long spoon. Vijana wangu, sijui hii tupeane nini inaitwa nini kitakatifu?
Mtakatifu.
Busu takatifu. Hata kama mimi hata ya kwangu ikae haina utakatifu. Hilo busu hata ikae, mimi sijui. Wewe kama wewe umeokoka sana, shauri yako. Mimi mwili yangu inakataga. Maana ni kibusu tu. Wewe kama unaweza, alafu kuna watu ambao wana makusudi. Unakuja tu kanisani mesha, alafu mnakumbatia na ile kitakatifu. Alafu mtu anakukumbatia, anakusugua sugua kama mgongo hivi, unasikia karaha tu fulani tu.
Baba sema baba.
Unaona mtu anaganda hapa take na unatoa kaushuhuda hapa. Mungu ni mwema kweli, ametubariki leo kweli.
Mwisho wa siku hapo, taja na namba yako hapa hapa, bado hawaoni. Kumbatia binti mwenzako, hizo zingine baadaye huko. Mambo ya kujifanya sisi watakatifu tunakumbatia, achana nayo. Peane nini mkono hivi, imetosha. Kwani nikikwambia hivi, nikipatia hivi haina maana sikupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Hiyo imetosha. Asifiwe sana kabisa. Hiyo imetosha. Hizo zingine za hivi tuachieni wamama kwa wamama, wanandoa kwa wanandoa. Lakini wewe kijana wa kiume na kijana wa kike, mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hii imetosha tu. Na bado mnaenda mbinguni. Enda mbinguni ikijulikana wewe ni mshamba kuliko kuingia jehanamu ukiwa na chapati kifuani. Wengine mtanielewa kesho.
1 meter.
Haleluya. Haleluya. Kijana, amena, barikiwe mtumishi. Kijana wa kike una miaka 18, una miaka 20. Halafu hujulikani kama wewe ni wa kiume au ni wa kike. Huku na ya kwangu yanafanana. Yalienda wapi?
Hakuna. Hapo.
Unaniangaliaje?
Ndio.
Kijana olewa, olewa, olewa unaonekana. Unakuta, wacha niwaambieni. Unajua tumeokoka tunaenda mbinguni, si ndio wapendwa?
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingine mamangu hapa ni mama mtu mzima anazijua. Anaangalia tu kijana kwa macho hivi anajua hapa tayari. Yaani kwa kuangalia tu. Najua hapa tayari. Wewe kijana wa kike kabisa una miaka 20, una miaka 22, una miaka 23, maziwa yalienda wapi? Mpaka uyasaidie. Upige booster. Usipopiga booster yalienda wapi? Kama sio kuchezewa chezewa. Amen. Ndio maana unaenda kujifungua mtoto hata hana vitu vya kunyonya, vilinyonywa mapema. Unaniangalia kama nitasema tu, maana mnaenda mbinguni bado, mnafikiri siendi mbinguni. Wacha nikusaidie mapema. Ila Bwana tukuzwe. Tunza mwili wako.
Ndio.
Sitiri mwili wako. Haleluya. Tutakutumia alafu tutakudemp pale. Sisi wote tunapenda mtu ambaye tunaona kifua chake. Atamaliza kifua chake ataona kifua kingine kizuri, ataenda kwa hicho kifua, wewe utabaki hapo.
Unaachwa.
Unaitwa kwa ile lugha ambayo inaitwa used. Used. Unataka kuolewa ukiwa used?
Kama mimi nalia. Niitwe used.
Used. Jina la Bwana tukuzwe.
Ah.
Enzi hizo, labda wazazi wangu hapa wanaweza akasema, enzi hizo kijana unapoolewa binti, siku ya kwanza mnapoenda kulala siku ya ndoa, kitanda kinatandikwa shuka nyeupe nyeupe.
Nyeupe. Kabisa.
Ole wako asubuhi shuka hiyo.
Na watu chumba cha pili wanasikia.
Na chumba cha pili wanasikia sio igizo, ni kilio cha kweli.
Wakisikia kimya ujue huko hamna kitu.
Hivi hizi vitu mnavyosikia hapa ni watu wazima wanaoongea na tena wameokoka. Sio kwamba tumeokoka, sio sisi sio wauni, tunawasaidia. Uwe ukijua unawekewa shuka jeupe kabisa, na kuna bibi chumba cha pili pale anasikilizia. Hii barabara ndio inazinduliwa leo ama hii ni Morogoro Road? Haleluya, haleluya. Kesho asubuhi bibi ndiye anakuja kuangalia ile shuka, kama ni cheupe kama ilivyowekwa, hamna kitu hapo. Aibu kubwa,
Kwenye familia.
aibu kubwa kwenye familia, aibu kubwa. Hata mahari inaweza karudishwa. Vijana nyie mpo hapa mnaniangalia, wangapi hapo tayari watandikiwe shuka nyeupe? Usiinue mkono, utakuwa umeshafanya dhambi kanisani. Wewe tulia tu usijibu. Lakini wangapi wanaweza kuwa na ujasiri kwamba nitandikiwe shuka nyeupe? Lakini kuna nafasi ya pili ilitokea, hujaokoka, una nafasi ya pili. Amen. Hatuhukumu mtu, maana kuna wakati hukumjua Mungu.
Hata mimi mwenyewe nimesema kwamba mimi mke wangu nilipata hiyo shuka nyeupe ipo vizuri tu, lakini mimi ningewekewa shuka nyeupe hapo ndio ningeaibika. Lakini baadaye nikamjua Yesu, nikaanza maisha matakatifu sasa baada ya kumfahamu kumjua Yesu. Jina la Bwana tukuzwe sana. Haleluya. Haleluya. Katika nafasi ya uchumba pale, Mungu anakupa mtu wa kuingia naye kwenye ndoa ya kufanana na wewe. Nasoma andiko la mwisho, Mwanzo 2:18. Nani ameipata? Na wakati unaitafuta, naomba kwenye uchumba ambianeni ukweli.
Amen.
Ambianeni nini? Ukweli. Kama wewe ulikuwa kama yule mwanamke aliyepokea wajasusi wale, ulijua alikuwa anafanya kazi gani? Mwambie mwenzako mapema, mwenzangu, mimi hizi shughuli nazielewa mwanzo mwisho. Kuna wanaume ambao pia wamejilinda. Unakuta kijana kama huyu amejilinda, ni bikira. Amejilinda, ni bikira. Alafu wewe anakutana na wewe mtu wa masafa marefu. Tuambiane ukweli, kama ulishawahi kujifungua kupata mtoto, mwambie mchumba, mimi nina mtoto, ama niliwahi kupata mtoto bahati mbaya, ama niliwahi kupata ujauzito ikatoka. Yaani elezaneni ukweli. Amen. Usifiche siri, hiyo inakuja kujulikana baadaye, itakuwa ni shida. Amen.
Amen.
Huyo mtoto ambaye unamwacha na bibi, anamuitaga bibi mama, alafu wewe anakuita na jina lako, mwambie kabisa huyu ni mwanangu. Amen. Mwambie kabisa huyo ni mtoto wako. Elezaneni ukweli. Wewe mwanaume, kama umeshawahi pata mtoto nje ama una mtu, elezea kabisa. Mimi bahati nzuri mke ambao nilimuoa nilimuelezea ukweli kabisa kabisa, na anajua kabisa. Jina la Bwana tukuze. Nilimuelezea ukweli kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata akitokea cha ABCD anajua hapa nilishaambiwa. Asisikie kutoka nje, asikie kutoka mdomoni mwako.
Ndio.
Kama hujawahi, mwambie kabisa mwenzako, mimi sijawahi. Na wewe wa kiume unajua huyu mtu hajawahi. Kwa hivyo unajua, kwa mfano kama mimi mke wangu nimejua huyu hajawahi kukutana na mwanamume. Mimi ndio mume wake wa kwanza. Kwa hivyo ninapoingia kwenye shughuli najua hizi shughuli, nasoma katiba design gani. Sio kwamba kusoma tu katiba ovyo ovyo. Najua naanzia A, namfundisha mtoto kushika peni, unafanya hivi taratibu taratibu mpaka siku anajua kuunganisha sentensi.
Amen.
Lakini wewe unampa sentensi asome, wakati hata kuandika a hajui. Mkibahatika kukutana watu ambao mnaweza kasoma katiba pamoja ni sawa, lakini kama mmoja hajui, mfundishe mwenzako. Wewe mwanaume oh, hiyo ni swala la ndoa, nimeacha. Nimevuka mpaka. Hiyo nimevuka mpaka. Hapa ni uchumba, sio ndoa.
Amina.
Amen. Hiyo utafundishwa siku ambayo upo kwenye ile kitchen party.
Amen.
Ila Bwana asifiwe. Lakini nazungumzia kuambiana nini? Ukweli, kila kitu weka wazi.
Amina.
Amen. Kila kitu weka wazi. Maana ukishaingia kwenye ndoa, naomba usome ile andiko.
Mwanzo 2:18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Msaidizi wa kufanana naye. Mungu anakupa anachofanana na wewe. Haleluya. Mungu anakupa anachofanana nini? Na wewe. Ukikutana na mcharuko, huyo ndiye anafanana na wewe. Hata wewe ni mcharuko, inaonekana kimwili wewe si mcharuko, lakini kiroho wewe ni mcharuko wa kiroho.
Mungu anakupa kinachofanana na wewe kabisa. Kama umesugua magoti kwenye uchumba miezi kadhaa ama miaka kadhaa, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hakifanani na wewe. Ukiona umepata mwanamke ambaye hafanani na wewe, ina maana kwamba kuna mahali ulikosea katika kutafuta. Amen. Siwezi nikakaa kwenye ndoa miaka ambayo nimekaa sasa hivi nimewambia 21, alafu nianze kuona huyu mwanamke laiti singemuoa. Yaani kila siku naona sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumuoa huyu. Kila siku naona sababu ya kumshukuru Mungu. Wangeletwa 100 alafu niambiwe nichague, ningewahi kumchagua bado yeye. Maana ndiye anayefanana na mimi. Ndiye anayefanana na mimi. Huyu ambaye utampata ndiye anayefanana. Ukitaka anayefanana na wewe, mtengeneze sasa hivi. Msemaji mmoja wa Kimarekani anaitwa Martin Luther King Jr. alisema hivi, tomorrow belongs to those who prepare for it today. Yaani kesho ni ya wale watu ambao wameiandaa leo. Amen. Huyo mume mwandae leo hii.
Amina.
Huyo mke mwandae leo hii. Ukipata mwanaume ambaye hakufai, kosa sio yule mwanaume, wewe hukumwandaa.
Ndio.
Ukipata mwanamke ambaye hakufai, kosa sio huyo, huyo mwanamke hana shida kabisa, wewe mwanaume hukumwandaa. Kwa hivyo umepewa kutokana na maandalizi uliyowafanya. Hakuna cha kuuliza nimeoa mwanamke aina gani. Wewe ndio ulimleta huyo. Wewe katika maombi yako huyo ndio ulitaka, anafanana na wewe. Adamu anasema mfupa wa mfupa wangu, mwili wa mwili wangu. Yaani huyo ndio wa kwake. Na kuambia umepata kiruka njia, ndio mwili wako ndio mfupa wako, utabebana nayo mpaka kaburini. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tupo pamoja. Tupo pamoja. Huyo ndio wa kwako. Ambianeni ukweli.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amina.
La mwisho kabisa. Ukitaka kuoa, vijana wa kike na wa kiume, haswa wa kiume. Kijana, hii kitu naikataa. Hii kitu ya kusema kama maisha yanaanziaga tu chini, tutaanzia tu chini. Hiyo naikataa kabisa. Unakaa kizembezembe kwamba maisha yanaanzia chini. Unaleta binti ya yenyewe umlaze kwenye mkeka, ati maisha yanaanzia chini. Hujafanya maandalizi ya kuingia kwenye ndoa.
Amina.
Amen.
Amen.
Andaa maisha yako, uwe na godoro, uwe na masufuria, uwe na masahani, uwe na kila kitu ambacho inahitajika kwa ajili ya nyumba, ndio utafute mtoto wenyewe. Uwe angalau na hazina. Sio kama unaoa alafu unapeleka mke mtoto wenyewe kwenda kula kwa mamako. Mamako ndio kaoa. Wasikubaliana na hii kwamba mtu ameoa alafu bado anaishi kwao. Fanya maandalizi. Na wewe binti usikae ndee kwamba mimi nitaolewa tu. Na wewe wakati unaenda kuolewa, kuwa na kitu. Utadharauliwa kwenye ndoa kwa sababu umeingia kwenye ndoa na mkono mtupu. Hauna chochote. Hata ukiambiwa kwamba rudi kwenu, unajaribu kuwaza huna chochote nyumbani. Ukiambiwa urudi, utaenda kubanana na mdogo wako kwenye kitanda kimoja.
Kweli baba.
Ila Bwana tukuzwe. Lakini hata wewe binti, fanya maandalizi yako. Yule mwanaume anapokuja kukuoa apate una kila kitu cha kwako.
Amen.
Unaweza kuwa na ujasiri ya kumwambia nina maisha yangu, sijaja kukutegemea.
Amen.
Huko nilikotoka nina maisha yangu baba.
Hallelujah.
Naweza nikarudi na maisha yaendelee. Na anajua kweli una kwako, una sofa set yako, unajipikia, umependeza. Kwenye ndoa sio kwamba utaenda kuwa tegemezi kwa mwingine, hapana. Maisha sasa, ukitaka kuoa, wachungaji sisi, mimi nasema hivi, mtu anapotaka kuoa kanisani kwangu, kwanza ninafanya tathmini, huyu unayotaka kuoa una nini mpaka uoe? Au unataka maisha yaanzie chini? Maisha ianzie mahali fulani, mengine yaanzie chini, ndoa ianzie kwenye kitu fulani. Jina la Bwana tukuzwe. Sio kwamba mnaingia siku ya hata mahali mnaenda kulala, mkitoka kwenye harusi ya mjini mnaenda kulala wapi?
Uwe na maisha yako inayoendelea. Haleluya. Sio lazima uwe na magari na manyumba na nini, lakini kuwa na kitu tangible. Kijana oa una kitu. Binti olewa una kitu. Haswa na binti, mabinti, hii ni kwenu kabisa. Mabinti wengi wanasema mimi nitaolewa. Kwa hivyo wewe hata hujali. Kwenye harusi unambebesha kijana mwenyewe mizigo yote. Ni kama yeye ndiye anaolewa. Ni kama yeye, yani nyie mnaoana, mnaingia kwenye ndoa wawili. Kwa hivyo hata hii kubebeshana mzigo kama mwanaume ndiye anabebesha mzigo yote, kwa kweli sio nzuri. Alafu na sisi wazazi tusifanye mahari kuwa biashara. Unajua kuna wazazi wengine wana mapepo. Yaani anaombaga tu binti yake mtoto wake ataolewa lini. Yaani ashapiga mahesabu na madeni mahali, anasema huyu kijana huyu atakoma huyu. Madeni yangu yote yanalipwa. Ndio Bwana tukuze. Halafu huku kwanza huku jamani, kuoa huku ni bei ni gharama ni ndogo sana. Mimi mahali ambao nimeoa, hela ambayo imenitoka wapendwa. We! Yaani wewe ni mwanaume, hata toothpick unaenda kutumia baada ya kula unanunua wewe kwa wakwe zako. Yaani ile toothpick utakayotumia unanunua wewe. Chakula utakachokula unanunua wewe. Na wanaalika kama kijiji kizima, utalisha kijiji kizima. Wanaalika ni sherehe. Na alafu hakunaga, yani hiyo imekuja tu, inakuja juzi juzi. Ati sijui kwamba kuna kadi ya kuingia ukumbini. Hiyo hamna kabisa. Yaani kama ni kuoa, yani kijiji kizima kinajua kuna harusi mahali fulani, yani siku hiyo hamna kupika. Pale wote wanaenda kula pale. Na hakuna wa kuchangia, lazima uwe umejipanga. Vijana tujipange. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maisha.